Boy hapa Bully Chande, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old cold boy once again. Hapa nipo beach, hii ni Indian Ocean. Indian Ocean. Big man Bremi.
Yo, it's your boy Big Man Bremi, niko hapa na Bully Chande yo. We're gonna make a movie mwanangu. Alright.
Twenzetu.
Oh, let's go.
Aje bro.
Fresh.
Nataka ice cream hapa.
Haina noma, umepata.
Yeah, ice cream.
Design gani?
Wanaume tunatakiwa tule hivi.
Wanaume kuna kwani, kuna maziwa, kuna kahawa.
Kahawa. Kahawa. Haya mabegi yana uzito kiasi gani?
Zito kulingana na mzigo, unaweza ukachukua nyingine anakuwa hadi 10, 7, 8 hivyo, yani jinsi unavyobeba.
Kilo 10. Okay. Sisi wanaume wengi tulikuwa tunatuuzia hizi zinaitwaje?
Hizo zinaitwa ice cream.
Ice cream. Muundo wake hivi.
Ila kwa utani zaidi wengi wanapenda kuita balcony.
Ice cream ya maziwa. I say mvulana kula hii, unajua ni aibu eh?
Hamna bwana. Hamna.
Eti sister, mvulana kula hii hivi.
Lazima na kila mmoja hiyo.
Sio aibu.
Swaibu.
Sio kwa nini naona aibu eh?
Umesikia uja wapi? Ni jinsi unavyokula.
Yeah. Kwa hiyo nitafune kama Big G.
Usitafune usimungunye. Yeah.
Hivi bro, mtu akila hapo akakimbia, unamfanyaje?
Kila akakimbia
Yaani kwa mfano mimi nimechukua hapa afu nakimbia.
karibu na Mungu na wewe.
Wewe unapojianza kukimbia nyewe. Wewe, hii ni ile nyingine.
Mpe cameraman. Unamwambia kabisa tunakimbia tutalipwa na Mungu.
Kwa mwanangu wewe ni jiwe mwanangu. Let's go mwanangu.
Okay, sijalipa kweli kumbe.
Jua huu mwaka unakaribia kuisha, kama ndio unajua kabisa ndio tunaenda kufunga mwaka. We wanna know, tunataka kujua kwamba katika huu mwaka vitu ambavyo ulitegemea uvikamilishe, ni kweli umevikamilisha au ni la?
Hapana, sijavikamilisha kulingana na mategemezi mengi ya nyumbani, mara umepigiwa simu kuna hiki.
Why?
Kwa hiyo kuna wakati yale mategemeo yanafeli kupitia watu waliopo nyuma yetu.
Yeah. Hapo lakini tunaopo next year, mwaka ujao vikamilike.
Ndio.
Kwa mwanangu tupo hapa na mfanyabiashara mzuri tu ambaye anaaso kupata kipato ili aweze kuisaidia familia yake, aweze kujipa mahitaji yake. So mwanangu tupo naye hapa na kama hivi tunaona tunanunua ice cream tunakula. Ni mshikaji wetu, ni mwanetu. Sasa hivi yani kwa sababu tumekutana naye, kwa hiyo ni mshikaji wetu tayari.
Yeah, ameandikwa Mr.
Yeah.
Sebastian. Sasa mimi nataka nimuulize Mr. Sebastian. You know, tupo beach hapa.
Yeah.
Watu wangependa kuwa beach gani?
Hapa kwa bichi ninayoifurahia mimi, yani kwenye mauzo yangu I say, ukiniuliza bichi gani ambayo kidogo inakuwezesha kupata kipato kikubwa siku kama hizi, nitakutajia Kawe, kwa sababu ni bichi yangu ambayo kiukweli nikienda na mategemezi ya kupata hela.
Piga tano kwanza. Pia yeah, kama bicha pia na sikia,
Kawe Beach. Lakini hatupo Kawe hapa.
Ndio
lakini ina wachumba wa kutosha. Hapa mimi sio hapa kwa sababu kweli nani sioni wachumba kama wakali.
sababu na imani kwamba sisi wanaume tukiwa na wanawake huwa tunashawishika kununua vitu, yani hata kama ulikuwa una nia ya kununua.
That's all I'm talking about. Ndio hivyo inavyokuwa. Kwa mwanangu.
Biashara yako wewe ukiona wamekaa mwanamke na mwanaume ndio unaenda.
Yani na uhakika 100% hapo, hata kama nikikosa nitatoa 1% kwamba sitouza, ila 100% ninao nikifika pale nitauza.
Hiyo kukuta maniga kama sisi.
Manika kama sisi huwa ni 85%, yani. Kwanza ni yani 15% zote nazipunguza kwa sababu utegemezi sana kwa wanaume huwa sio 100%.
Oh, yeah, Sebastian anasema wanaume sio walaji wa ice cream eh?
Wasikia wewe, buli, wasikia wanaume wanado, yaani nataka nimsaidie wanaume wanado kwa ajili ya kuvimba. Wewe niko na mchumba pembeni.
Yeah.
Eti mtu aje mfanye biashara eti ananiambia ice cream ya buku au buku mbili nishinde kununua. Huo ni wanaume mwanangu. Yaani niko na demu pembeni.
Yeah.
Alafu nataka nivimbe, demu namtaka. Eti naambiwa nani 2000 nishinde kununua. Lazima yani tena hapo chap chap, yani hata uwazi. Hata kama ni nauli.
Nani Sebastian, unajua hizi umeziita balcony.
Ndio.
Angalia ulaji na ulaji. Huu ulaji ni sahihi.
Kwa mwanaume hapana, sababu ni kadiri ya matumizi ya hicho kitu.
Na
Kwa hiyo kila mmoja jinsi anavyokitumia. Ila kwa wewe na mwingine labda anayekutazama, unajua sisi tuliokulia mazingira mengine ambayo yani kuvipata hivi vitu ni adimu. Kwa hiyo tunapokuta unatumia kitu kama hiki kiukweli tunabaki tunasononeka, lakini ndio hivyo, biashara lazima mimi nikushawishi utumie.
sawa kweli bwana, hapo
Kwa hizi unaona kama hazijawekwa kiume kiume hizi.
Kiume unatumia kwa mwanaume, ila sio kwa kunyonya. Asilimia kubwa hata mimi natumia, lakini kwa kuing'ata.
Baridi ili unaing'ata.
Naing'ata.
Bro, mwenyewe nang'ata. Mami sasa nyonya kama unavyonyonya.
Kiukweli kunyonya ni
Ah, mimi nanyonya.
Hiyo buli alazikuwa wala.
mtihani. Kunyonya ni mtihani.
Buli.
Wait, wait. Nataka nimpe challenge kidogo.
Sawa.
Nilikuwa kwenye riadha.
Sawa.
Nisikilize vizuri, swali makini. Nilikuwa kwenye riadha. Nikawa nakimbia, nikampita mtu wa pili. Nitakuwa mtu wa ngapi?
Utakuwa mtu wa pili vile vile. Sababu umempita mtu wa pili.
Yeah.
Aliyekutangulia bado hujampita, aliyemtangulia mtu wa pili bado hujampita, utabaki kuwa namba 2 vile vile.
Kapatia.
The man is genius, man.
Wewe ni mwenyewe.
I say, mwenyewe nikikupa ofa kununua utakula?
Nakula kama kawaida sababu mimi nataka itoke huko ili ni hesabu kwamba leo nimeingiza shilingi kadhaa.
Oya, nyie mna mtindo kwamba nikikununulia hapa, wewe unaenda tena unaiuza.
Wewe umekula sana bro. Bro.
Hapana, ni ukininunulia na ila hapa hapa na ukishuhudia.
Unataka ice cream?
Serious.
Serious.
Unataki?
Nampa ofa sababu chukua moja, unatumia ipi wewe?
Mimi natumia ukwaju.
Haya, chukua. Sister, mambo?
Alikuwa nataka nichukue tena mbili hapo.
Mzima?
Oh, mbona tamu kinoma.
Dogo, mambo? Ni mwanao?
Tamu kinoma.
Umekuja na nani?
Nipe mbili na ule cameraman asije kama tuwanyima.
Umekuja naye lakini. Okay. Unapenda ice cream za mwanzo? Nini? Unapenda? Unaitwa nani?
Hilal.
Hilali. Ah, okay, namuita yule mtu wa ice cream akuletee, sawa? Haya. Na yule ni nani?
Ah, sema wewe sikia, mimi nipe ukwaju mmoja. Hii ni ngumu.
Nani? Dada? Ni dada. Ah, okay. Wewe umekuja beach kufanya nini, Hilali?
Hapa.
Eh.
Hapa angalia boti.
Unaangalia boti. Boti liko wapi?
Pale.
Ah, lile. Huu ndio mwaka unamaliza. Je, mwaka huu unaumaliza kiaje na unatarajia kuanza mwaka mpya 2023 kivipi?
Najiandaa kumaliza vizuri kwa sababu ndo kama hivi unaona tunakuja baharini kuenjoy. Yeah.
Yeah.
Ni desturi yako kuja kila weekend baharini?
Yes, napenda sana kwa sababu ni kama vile nakuja kurefresh, yani kuenjoy. Si unajua? Baada ya kazi unakuja baharini kurelax kidogo.
Jamaa, nataka kukuuliza kwa nini uko peke yako?
Kwa nini niko peke yangu?
Kwa nini uko peke yako?
Basi nimependa tu kwamba
Yeah, mimi obvious naweza nikajibu sasa nikamjibia yani.
Hebu mjibie.
Unajua mambo kama haya. Cha kwanza watu wana nyingi wa kuja ku refresh mind. Unakuta mtu ameacha mke wake nini? Ampiga makelele kila siku every day mwanangu, lazima uje hapo upunge upepo, waone vitu vipya vipya. Kwani bro hujaona bado?
Nilikuwa nawauliza watu kile ninayekutana naye. Kwa mfano nipo kwenye riadha, mimi mwanariadha nakimbia marathon zile, si unazipata? Yeah. Nikampita mtu wa pili na kuwa mtu wa ngapi?
Ukampita mtu wa yaani wewe kakimbia kuzidi mtu wa pili. Si unakuwa wa kwanza au? Yaani wawili umewacha, wewe utakuwa wa kwanza.
Oh my God. Hebu hakikisha jibu lako bro. Ni kweli?
Nimekimbia, nipo kwenye riadha, nampita mtu wa pili, nakuwa mtu wa ngapi?
Yaani unakuwa mtu wa pili, mbele wako wangapi sasa?
Si tunakimbia hivi? Ehe. Nampita mtu wa pili.
Watatu, watatu.
Nampita sasa mtu wa pili. Nakuwa mtu wa ngapi?
Unakuwa wa kwanza.
No bro.
Again.
Mimi ni oh bro,
Okay, mweleze.
Hebu nieleze.
obviously kwa sababu ukimpita mtu wa pili ina maana kuna mmoja yuko mbele. Obviously wewe utakuwa wa pili. Si ndio?
Sawa.
Sasa ndio wewe utakuwa mtu wa pili. Hapo asante sana mwanangu.
Bro, katishe sana.
Yeah. Hey, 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 hey.
Hey yo.
Wasikia mwanangu, today was fun. Tumekaa, tumekutana tofauti tofauti, tumeask some questions. Watu wengine walikuwa very fun, watu wengine walikuwa wamepigwa na maisha, yani kiasi kwamba kujibu walikuwa hawawezi, wanajibu vice versa. So yeah, nilikuwa kuna moment nzuri sana. Bully, asante sana kwa kuinvite kwenye your channels to speak up.
Yeah. Ina
Yeah, thank you so much, thank you so much mwanangu. Kwa hapa sasa hivi tunaenda Kidimbwi, like tunaenda Kidimbwi ku enjoy. We gonna go there to see some pretty ladies, some tunasemaje, some nani nini ile nini
so what? What are you talking about?
dembe dembe.
Ai. Inye.
Yeah, so
Yeah, tumefikia mwisho. Once again, hii itakuwa ni daily routine, not daily, kila siku hatutaweza. Weekly routine, kila weekend tutakuja beach au maeneo mengine ya Kinyamwezi ambayo tutakutana na watu wengi, alafu tutakuwa tunawahoji maswali ya kuwa prank, kuwatania na kuwauliza hali halisi ya maisha inakuwaje. Big Man Bremi na muinvite kila siku na nimempa ticket, free ticket, yani always anaweza kawepo kwenye weekend na Bully Chandi. Subscribe my channel, say hala.